Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade kwa kushirikiana na Global Education Link wametekeleza agizo la Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alilolitoa wakati wa ufunguzi wa maonesho ya 47 ya biashara za kimataifa ya Sabasaba ya kuwataka wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo vikuu kutembelea maonesho haya kwa lengo la kujifunza kwa vitendo. Wanafunzi wa kidato cha sita wa shule ya sekondari Tusiime jijini Dar es Salaam wamefanya ziara ya kutembelea katika maonesho hayo na kujifunza mambo mbalimbali ya kielimu na biashara. Wanafunzi hao walipokelewa na afisa kutoka TanTrade na kuelezwa umuhimu wa kushiriki katika maonesho hayo.
Sekta zote na fursa zote mtazipata hapa. Nimeambiwa kuna watu wa sayansi hapa, sawa? Mtaenda kuona teknolojia za gesi, mitambo, na vitu kama hivyo, pamoja na TEHAMA. Nimeambiwa kuna watu wa arts, Watu wa arts, kuna maeneo ya sanaa na utamaduni, maeneo ya habari, mtakwenda kuyaona. Lakini pia niseme kama alivyotangulia mwenzangu, hii ni program ambayo ina lengo la kujenga uwezo kwa kijana wa Tanzania, na tunaanza na ninyi wanafunzi wadogo zetu kuhakikisha kwamba mnakuwa na utamaduni na mnafahamu namna ya kufanya biashara na ujasiriamali, si ndio? Yaani business and entrepreneurship, sawa? Kwa hiyo programu hii ilianza mwaka jana kwa shule mbalimbali, na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Wizara ya Elimu wamekuwa wakisisitiza kwamba vijana wajengewe uwezo waweze kufahamu masuala ya ujasiriamali katika medali tofauti tofauti za kibiashara, lakini pia kuna ujasiriamali kwenye masuala ya utamaduni na kadhalika, sawa? Kwa hiyo kwanza kabisa ni washukuru Global Education Link ambao wana kazi sio tu ya kuwaunganisha nyie na vyuo vikuu, lakini pia wana kazi ya kuexpose kama hivi muweze kuona uhalisia. Kule mlikuwa mnasoma theory, Lakini huku sasa tunasoma practical, au sio jamani? Lakini pili, TanTrade kwa namna ambavyo Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu pamoja na management yake walivyojitoa kuhakikisha kwamba tunaendeleza hii program ya kuwajengeni uwezo ili ukitoka unapoenda kusoma vitu wewe unavielewa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusu uwepo wa wanafunzi hao katika maonesho ya Sabasaba.
Sisi kama wadau wakuu wa elimu ya juu nje ya nchi na ambao ni wadau wakubwa sana kwenye upande wa career counseling and guidance, kwa kweli mwaka huu kwanza tuipongeze sana Sabasaba kwa maana ya uongozi wa mamlaka ya TanTrade, lakini pia kwa ushirikiano mkubwa ambao TanTrade imekuwa ikishirikiana ama ikitushirikisha Global. Kwa mwaka huu Sabasaba kumekuwa kuna mtazamo mwingine kabisa kwenye upande wa career. Achana tu na ile Sabasaba ambayo tumekuwa tukiiona wanakuja wafanyabiashara. Sabasaba ya mwaka huu is not about tu wafanyabiashara. Vijana wetu walioko mashuleni, makundi kwa makundi, mamia kwa mamia, wamekuwa wakiingia katika viwanja hivi tangu siku ya kwanza. Lengo ni kujifunza. Na sisi Global Education Link kazi yetu, watakapofika wanafunzi hawa, jukumu letu sisi huwa tukuwapokea kama Global, na tukimaliza kuwapokea tunawapa miongozo kwamba humu ndani ya maonesho ya Sabasaba mambo gani kwao ni ya kuzingatia. Kwa wale ambao wanahitaji kuwa ni wanasayansi ama wanasomea kozi za sayansi, tunawaallocate katika mabanda mbalimbali ambako uwekezaji mkubwa unafanyika. Kwa mfano, unawapeleka wanafunzi kwenye mabanda labda Wizara ya Viwanda na Biashara, ama unawapeleka Wizara ya Madini, ama unawapeleka TPDC, ama unawapeleka katika taasisi zozote ambazo humu ndani zipo na zimekuja kushiriki, ili waweze sasa kurelate kile wanachokisoma na maono walionayo baada ya kufika chuo kikuu. Je, yanaweza kumatch? Mule ndani wanafunzi wanauliza maswali. Nikitaka kuwa accountant kama wewe, natakiwa nifanye nini? Kwa hiki kitu kinawajengea uwezo wanafunzi wa kuona kwamba aha, kumbe yeye yuko shule, lakini yule mzazi wake na jamii inayomzunguka iko kwenye maonesho, na kama iko kwenye maonesho, kumbe kuna kitu anakifanya. Sasa hiki tunachokifanya kwenye upande wa jamii kwa sasa hivi ndicho kitakachofanywa na wao baada ya kutoka shule.
Wanafunzi nao wametoa shukrani zao za dhati kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kuwapa fursa ya kushiriki katika maonesho hayo.
Ni pongezi kwa Waziri Mkuu kwa kutoa tamko la wanafunzi kuja kujionea biashara na maendeleo ya uchumi katika nchi yetu, nasi tumepata kujifunza mengi. Aidha, Pongezi nyingine ziende kwa Global Education Link kwa kuweza kutufacilitate kuja kuona maonyesho haya wakishirikiana na TanTrade. Binafsi nimejifunza mengi kutokana na mambo tuliyoyaona. Mfano, nimetembelea banda la Bunge, nimetembelea banda la biashara mbalimbali, nimetembelea banda la TanTrade lenyewe. Tumeweza kupata exposure ya hali ya juu na hii experience ni nzuri. Asanteni sana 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 kwa kutupa nafasi hii na tunashukuru sana.
Wakiwa katika ziara hiyo, wanafunzi hao waliweza kutembelea sehemu mbalimbali na kujifunza mambo mengi ya kielimu na biashara. Habari na Mwanahamisi Simai, JIL TV.